Mithali 11 mstari wa 14, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa mashauri au washauri, wingi ya hayatakiwi yawe machache. Mchungaji, sasa too much, unaongea sana, na vilivyo mishetani vinavyotumwa na shetani, nikiongea kama hivi haviongei, wala hata shetani havisaidia, havioni hizi clip kama hizi. Utakapoongea tena siku nyingine too much, sasa unaongea sana too much. Mwe mnavifuadia, ukishaona kijitu kitoto cha shetani kime too much, unaongea sana, chukua clip kama yosema, sikiliza clip hiyo, ndo aliyofafanua kuongea sana. Hiyo clip ndo aliyofafanua sababu za kuongea sana. Sisikilizi. Sisikilizi, anaongea sana. Anaongea sana. Sikiliza sasa, kwa nini anaongea sana? Sisikilizi, usinisumbue. Hatutaisaidia nchi kwa unafiki. Hatutaisaidia nchi. Hata nchi inavyoanguka, wote tunaanguka humo ndani. Tunaishi kama mbwa wa virabuni. Tunasubiri mifupa ya walevi. Utafuatilia katika namna mbalimbali ambazo nimeongea. Lakini haya ndio niliyoongea, yakanileta kwenye shida niliyopo, niliyopata, nilionayo na naweza kupata. Ni kweli dalili na uwezekano na matumaini ya kuwa mimi ndiye nitakuwa ukombozi wa nchi hii kwa sasa hayapo, kwa sababu kwangu hakuna maana ya ukombozi kukomboa jamii kubwa nikiwa nimeshindwa kuokoa familia yangu. Mungu ajua, najua sijafika mwisho kwa kuwa bado naishi. Mpira ni dakika 90, hata kama timu imeelemewa, inachezewa nusu uwanja, inaweza ikapiga counter attack na matokeo yakabadilika. Kweli kwa hapa nilipo nachezewa nusu uwanja, nafanya kazi ya kufukuza tu mpira. Dalili na matumaini ya naweza nikafanya chochote hayapo. Nasikitika hata navyosema nagombea urais, nakuta mnashtuka kweli. Okay, niwaambie tu ninahamasisha watu wa Mungu waje wagombee. Mimi kwangu ni rahisi itakapotokea, kama inatakiwa nifanye hivyo. Ni rahisi sana kugombea, rahisi sana, na kuupata ni rahisi sana, isipokuwa kwangu hauna maana urais, hauna maana kwa sababu nitaokoa nini nikiwa nimeshindwa kuokoa na kuilinda familia yangu? Nataka nifafanue kwa nini ninaongea licha ya kuandamwa na mabaya na hatari kubwa kiasi hiki. Ikumbuke nimewahi kusema hapo nyuma kwamba huwa naongea, usije ukaniwekea maneno nitakapokuwa katika eneo ambalo siwezi kuongea au nitakapokuwa nimeondoka duniani, sababu kwenye maisha yangu mimi ni moja kati ya kiumbe ambaye yatasemwa mengi, yanasemwa mengi, lakini yatasemwa mengi, hasa wakati ambao siwezi kujieleza ama kujitetea, kwa sababu iko falsafa yangu na lugha ya mimi Muhenga ambayo wanasema kufanya vitu kwa nguvu kubwa visipozaa matokeo chanya hugeuka kuwa kituko. Kutaka kufanikisha mambo kwa nguvu kubwa yasipofanikiwa hugeuka kuwa kituko. Kwa hiyo naamini kwa nguvu niliyojaribu kuitumia na ninayojaribu kuitumia, kuharibikiwa kokote lazima kugeuke sana kwenye ulijifanya, tulitegemea yatakupata haya, Sasa mengine ni vema niwe nayapunguza, ni vema niwe nayapunguza. Hata mtu mwingine anasema tuitegemea sawa, lakini mwenyewe alisema haya, alikusudia hivi na hivi, lengo lake lilikuwa hivi, sawa, ila mwenyewe kwa kinywa chake lengo lake alisema lilikuwa 1, 2, 3. Kwa nini Mbarikiwa huongea makosa viongozi wa serikali na wa dini licha ya hatari zilizompata na zinazomwandama? Jambo la kwanza ni vyema ufahamu, hatujiokoi, tunaokoka. Tunaokolewa na Mungu kwa lengo lake, yani yeye ndo anayetuokoa. Anajaribu jaribu aone katika wote anaookoa nani anayeweza kutimiza kusudi alilotaka kwa mwanadamu. Kwa hiyo tunaokoa ili tuwe njia ya wengi, ili tuwe sababu ya wengi kutotaabika, kupona, kunusurika. Tunaokoka ili tuwe njia ya wengi. Mhubiri mmoja Ramsey alikuwa anasema kwamba kutakaswa ni doksa, manake kutengwa, kusafishwa na kuwekwa kwa ajili ya kazi maalum. Kutengwa, kusafishwa na kuwekwa kwa ajili ya kazi maalum, ambayo kazi maalum kwa mujibu wa Biblia ni na wewe kwenda kusafisha wengine, kuwatenga wengine na aina yoyote ya maumivu. Itashindikana tu, itashindikana tu. Ndio maana kuna mahali nimeeleza mara kadha wa kadha kwamba hayakuwa mapenzi yangu mambo yashindikane hivi, na hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume. Kiukweli ramani ya Mungu haina aibu mbele, haina aibu mbele, haina aibu mwisho wa mambo yote. Kwa hiyo siamini kwa yaliyonikuta, kwa mwisho utakuwa wa uchungu na huzuni na maumivu hivi. Okay, itatokea tu, ila kuna mwingine Mungu akipenda anaweza akayabadilisha mambo, ila najua tunaokoka ili tuwe faraja. Nikusomee maandiko katika Wakorinto. Tunaokoka ili tuwe njia ya wengi, tuwe urahisi wa wengi, tuwe ukombozi wa wengi. Ukiangalia mimi hapa nilipo, kwa kipande kubwa kuna watu wengi wamepona magonjwa yao, kuna watu wengi wanaendesha mambo kwa namna rahisi sana. Mimi ni mhubiri ambaye nasimamia watu watumie mashine za kufulia, sasa hivi wengine wanatumia na mashine za kuoshea vyombo, wengine wanatumia na mashine za kudeki, wengine pressure cooker maharage ndani ya dakika 20, rice cooker sijui nini. Mimi nasema usitoe sadaka au fungu la kumi wakati nyumbani umeacha njaa, kwa sababu Biblia inasema si watunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa lazima nyumbani washibe, ndipo ushike sadaka yako kuja kuitoa. Ndio maana ni mhubiri maarufu, lakini pengine si mtu tajiri sana, lakini ningetaka kupiga ama kujipatia mali hata kama si za kuwadhulumu watu, ila nijitangulize mimi, ningekuwa mmoja ya mhubiri tajiri zaidi miongoni mwa wahubiri tajiri ulimwenguni, kwa sababu kunyoka kwangu ni kitu ambacho kimepelekea watu wengi wawe na adabu na heshima juu ya kile ninachokifanya. Lakini kwa sehemu kubwa nasimamia waishi kwa wepesi, watoto wangu wavae vizuri, wale vizuri, waonekane vizuri na vitu kadha wa kadha. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa hiyo kuokoka ni kufarijiwa, kusaidiwa kutoka katika namna yoyote inayoweza kuumiza, kuharibu, kuhuzunisha, kuchanganya, ili uwe sehemu fulani yenye raha, furaha, uzima, baraka, neema, kwa sababu ni kiumbe unayekwenda kubariki na kugusa na kuvusha watu wengine. Ifahamike, hatui baraka kwa mafundisho yangu, si baraka kwa muujiza, unakuwa baraka kwa kanuni. Kuokoka na utakatifu ni kupata mbinu, hamasa, nguvu za kufanya kwa uzuri, kwa mpangilio, kwa bidii, kwa umakini, sio kutabiriwa ama kuambiwa pokea au vije kirahisi. Kwa hiyo mimi ukiona mafanikio mengi nilionayo na walionayo wanaonifuata kwa ukaribu, wameyapata kwa kanuni, sio kwa miujiza. Sio kwa miujiza. Miujiza ipo, lakini kipande kikubwa mafanikio walionayo wanadamu yako kwenye mipangilio. Ndio maana sisi tunayoita muujiza wa Japani wanatengeneza kwa mikono. Kwa hiyo inakuwa ni miujiza, maana wa Japani ndo miungu yako. Mungu amenifanyia muujiza, nimenunua gari. Mjapani anatengeneza kwa mkono, tena kakutumia scraper, kakutumia used. Nimepata hela, zinatengenezwa Ugiriki, zinatengenezwa Uturuki. Sisi miujiza inayoitwa miujiza ni ndio maana katika message fulani nimesema Mungu wa Afrika ni wazungu, sababu vyote wanavyosema Mungu kanipa ni wazungu wanatengeneza, ni watu wanatengeneza. Sasa afadhali iwe tu kwamba Mungu amenisaidia kufanya kazi kwa makini, kwa bidii na kutunza, kutumia kwa makini, nimenunua vitu moja mbili tatu. Mungu amekusaidia nguvu na maarifa. Kwa hiyo sisi kikosi kazi au ubiri wangu mimi sio wa watu wa kuwaombea wapate. Ni kuwaonya waache uvivu, uzembe, ulegevu, uholela, ili waweze kustawi, na ndipo wamwombe Mungu kwa nguvu, na mkono wa Mungu uwe juu ya vile wanavyotaabikia na kupambana na kuwasaidia katika maeneo kadha wa kadha ambayo na wao wanajitabisha. Mwanzo 50 mstari wa 19 mstari wa 20, Biblia inasema, nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Huyu ni Yusufu ambaye ndugu zake walimuuza, walitaka kumuua, lakini leo hapa anajitetea kwamba nyie mlikusudia mabaya, ila Mungu alikusudia kwa mema, kwa sababu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kuja kuwaokoa kipindi kibaya kama hiki. Kwa hiyo kwa nini Mbarikiwa ninaongea? Jambo la kwanza naongea kwa sababu tunaokolewa ili tufanyike njia ya watu. Kwa hapa napambana kufanyika njia. Sasa mwache Mungu afanye yeye mwenyewe njia. Mwache Mungu afanye yeye njia. Usimfanye kazi ya Mungu. Sasa nikusomea andiko ambalo linataka ujizoeze. Kwanza kuna andiko nasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika. Sasa hilo la kujionyesha tuache nalo. Niende Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 6 point iko 7 hata 6 imo, lakini hebu nianzie tu hapo. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Kwa maana kuzoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwepo baadaye. Kwa hiyo kuwa mtauwa, kuwa rasmi kwamba niliokolewa kwa kusudi hili, kwa lengo hili, ni kitu cha kujizoeza, cha kujizoeza. Kwa hiyo mimi najizoeza kuamini kwamba niliokoka ili niwe njia ya wengi. Napoona kuna jambo linaharibika mahali, najaribu kusema mimi ilikuwa niwe sababu ya ili jambo lisiharibike, kukemea huyu anayeharibu, kuweka sawa, kunyosha hapa. Yeremia anaagizwa kwamba nimekuweka uwe ni mtu ambaye utang'oa, utabomoa na kuharibu, upate kujenga na kupanda. Kwa hiyo najizoeza. Wewe unamwachia Mungu atafanya mwenyewe. Mimi Hajaniagiza nimwachie, ameniagiza nijizoeze. Nijizoeze kunyoosha mambo, niwe hata watu nikitokea kuja kuwa ni mtu ambaye sasa nina mpini, nina mamlaka yote, basi watu wasemege kwa kweli hajafika tu hapa from nowhere. Yani ni mtu ambaye aliandaliwa, amepitia process za watu wote ambao huja kuwa faraja na jibu la maswali na maumivu ya watu. Kwa nini huwa naongea? Jambo la pili, Biblia iliagiza hivyo. Iliagiza niwe naongea mara nyingi, niwe naongea hata kwenye maeneo hatari, nisimwachie Mungu. Lugha mwachie Mungu ni lugha ya kishetani, ni lugha ya kishetani, lugha kabisa kabisa. Mungu hakusema muwe mnaniachia mambo, alitaka sisi twende tukafanye, tuseme. Na Mungu aliagiza tuseme mahali popote, mahali sio nyamaza. Sasa too much, nitakusomea mahali ambapo akaagiza mwenyewe tuwe tunasema too much, tuwe tunasema mengi, tuseme machache, tuseme mpaka itokee. Nitakusomea hapo, nitakusomea, lakini kusomea hapo kwa Mungu ndiye aliyeagiza tuwe tunasema hata kwenye maeneo hatari. Kwa mfano kama hapa watu wote nyamaza sasa, yanatosha aliyokukuta, watakuumiza tena hao. Wana mabaya kuliko hayo waliokutendea na hayo unayoyaona hayo. Nasema sina jinsi sasa, njia yangu ilipita hapa. Mimi nikisoma Biblia naona Biblia ilitaka kwenye hali yoyote niwe naongea. Nitakusomea mapendekezo ambayo yamenipeleka kwenye shida niliyopitia, ninayopitia na nitakayopitia. Vyovyote iwavyo, tulitoka kwa Mungu, tutarudi kwa Mungu kwa njia zozote. Ni kweli inadhaniwa uholela wangu na kukosa hekima kwangu kumepelekea nisifikie ndoto niliyotakiwa kufikia, lakini kwa bahati mbaya unayosema nitakiwa nifikie ndoto kubwa, na wewe ni mtu na mikono na miguu, fikia wewe sasa. Hapana, Mungu ndiye anayeweka. Hapana, ufalme wa Mungu unatangazwa, kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na hakuna mtu atakayekuwa mkuu kuliko yani, isipokuwa atakayekuwa mdogo. Kubali wewe kuwa mdogo, kuwa mdogo liko mikononi mwako. Ni Mungu anayeleta karama, ni Mungu anayekufanya. Unajua wewe alikufanya uwe mkubwa, na wewe Mungu alitaka sisi wote tuliumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake. Wewe ndiye unayejiweka kwenye nafasi unayotaka, sio Mungu anayekuweka. Sasa mbele yako zimewekwa njia mbili, laana na mauti, uzima na baraka. Wewe ndo unachagua moja. Wewe unachagua moja, sio Mungu anayekuchagulia. Wewe ungekuwa mtu mkubwa sana, ungefika mbali. Huko mbali ambako nimeshindwa kufika, fika wewe, fika wewe, mdomo tu, ungefika mbali sana. Umekosa wa kukusaidia na kukuongoza. Wewe si unaye? Fika sasa, tuonyeshe. Mimi nikwambia hatua nilipo na mfano unauona. Wewe unashauri niwe hatua ambayo wewe hupo. Mimi niliagizwa nisemage hayo kwenye maeneo kama haya. Sasa too much unasema mengi. Niliagizwa hivyo hivyo nisemage mengi. Nitakusomea maandiko hapa. Marko, Luka, Mathayo 10, Mathayo 10, Mathayo 10 mstari wa 24, point iko 27 na 28. Lakini kusomea 28. Mwanafunzi ampiti mwalimu, nianzie 24, Mathayo 10:24. Mwanafunzi ampiti mwalimu wake, wala mtumwa ampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Niongee pointi muhimu sana hapo. Mtakalolisikia kwa siri limetendeka kwa siri. Kuna watu wamepiga, kuna watu wanaumiza watu, kuna watu wanasema ni utawala bora wakati mambo yanaharibika. Kuna watu wanaumiza watu, wanapiga.
Liseme hadharani kwamba hapo mmeongea hivi, uhalisia sio huu. Na Biblia vimesema hao watawaua. Mnaposema sema na kubwatuka watawaua, sio nitawalinda mtakufa, watawaua. Ila msiwaogope wanaoua mwili. Ndio maana naona mimi niko kwenye madhara haya nilionayo, na sio jambo jepesi, sio jambo jepesi, sio jambo jepesi mpaka hapa. Nampa pole mke wangu kwamba nimekuumiza, nimekuingiza kwenye maumivu. Bila shaka yamenikuta kwa sababu ya kusema na mapendekezo ambayo nakuletea hapo. Nimewahi kusema hayo mapendekezo ndio yalipelekea hii shida nilionayo. Imetokea kwa wanaoitwa wengine, ukiwauliza nyie ndio serikali ndio mliofanya, wanasema hatumo. Wengine wanaotekeleza hayo wanasema sisi ni serikali. Kwa kuna watu wanaitwa serikali ndio wametekeleza haya ambayo leo hii unaona sijui hata kama nitafika pale ambapo nitakufika. Kufika ni jambo linalowezekana, lakini sasa kwa nilipo na yaliyonikuta na ninayo yaliyo haya yaliyoniandama yanayonizunguka, ambayo nasema hata hivyo tunakuacha tu, tunakuacha tu, tuna uwezo wa kufanyia makubwa kuliko hayo, na tungekusamehe, unaongea sana. Sasa nawasomea maandiko Biblia katika Isaya 58 mstari wa kwanza wa pili nasema, kwanza nasema pigeni kelele, waambieni kama tarumbeta, waambieni watu wangu makosa yao, na Israeli dhambi yake, Yakobo dhambi yake, kosa lake. Piga kelele kama tarumbeta. Kwa haijasema wache. Yeremia 7 anasema simama kwenye lango la hekalu, waambie kila anayeingia dhambi yake na kosa lake. Kila anayeingia, usiongee machache, ongea mengi. Sasa kwa nini huwa ninaongea? Naongea kwa sababu hiyo niliagizwa, yaliyositirika ni yaseme juu ya paa. Yaliyositirika mpaka watu wameyaficha, ujue ni dili, ujue ni ulaji, ujue ni upigaji. Alafu wewe yaongee juu ya paa. Na Yesu hakusema mtakuwa salama, sema watawaua. Kwa nini huwa ninaongea licha ya kuwa kwenye hatari? Sababu ni hizo. Najua wataniua, najua watanifanyia mabaya kuliko haya wanayofanya, lakini ndio iliandikwa. Kwa nini huwa naongea wakati naandamwa na hatari? Niko kujibu ili usije ukaniwekea maneno, na nakuja na mapendekezo kadha wa kadha. Sasa nisome Yeremia 51. Anasema, wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. Utakapovunja utakuwa salama. Unafahamu Yesu kwa nini aliuawa kifo cha kikatili? Ni pamoja na kwenda kutandika watu viboko, wakati jengo linaloitwa kanisa wameligeuza ni sehemu ya kupigia watu, kuwafilisi watu na kutajirisha nabii mmoja, mtume mmoja, wengine kuahidi baraka katika ulimwengu wa roho, yeye wanatoa katika ulimwengu wa mwili. Taendelea kufafanua huko mbele. Sasa lungu linapovunja vunja hivyo, kwanza lungu lenyewe haliwi salama. Mtu yoyote au wanaovunja wanachoangalia ni hilo lungu livunjwe, lichomwe moto, liharibiwe. Lungu lenyewe linapovunja halibaki na muonekano ule ule, na lenyewe linachubuka, linaharibiwa kwa namna moja na nyingine. Kumbuke ni lungu linalovunja magari na farasi. Kwa halibaki kwenye muonekano ule, lazima litaharibiwa. Kwa nini Mbarikiwa ninaongea wakati nazungukwa na hatari? Mbili, nimekwambia niliagizwa hivyo, si jambo jepesi. Namba tatu, najua kuangamia kwa nchi na mimi sitanusurika.
na mimi nitaangamia, na mimi nitakuwa mmoja kati ya watu wa hovyo waliohusika na wakutajwa walihusika kuharibu mambo. Hapana, waliokuwa wanaharibu ni mawaziri, ni rais, ni wabunge, ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Wewe ulifanya nini? Waliharibu manabii, maaskofu, mitume ndo walikuja, vibaka vibaka ndo wakawa wanakubalika na serikali, na serikali zinaunga mkono, wanajinadi tumeongea na waziri, wanajinadi tu sisi spika anatuelewa, waziri mkuu anatuelewa. Kwa hiyo mimi sikuwa la kufanya, ila ulifanya nini? Ulifanya nini mambo yakafika huku? Wengine tunataka kuweka alama ya tuliojaribu kuyafanya, hata kama yalishindikana, lakini mtu mwingine yoyote, vizazi vitakavyokuja havitalaumu uwepo wetu, vitasema kwa kweli, vizazi hivi, jamii hii, mtu huyu alijaribu kuepuka maangamivu. Na hata ukisoma kwenye Biblia, akina Rutu walipopambana kuokoa jamii, Mungu ilifika mahala akamwokoa yeye mwenyewe. Akina Nuhu walipopambana kuokoa jamii, Mungu alifika mahala akamwokoa mwenyewe. Pointi ya kwanza nimekuambia, tunaokoka ili tuwe njia ya wengi, ili tuokoe wengi. Kwa lazima tutafute kunyoosha mambo katika mazingira hatari. Haya, Korinto, Mithali 11 mstari wa 14, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa mashauri au washauri, wingi ya hayatakiwi yawe machache. Mchungaji, sasa too much, unaongea sana, na vilivyo mishetani vinavyotumwa na shetani, nikiongea kama hivi haviongei, wala hata shetani havisaidia, havioni hizi clip kama hizi. Utakapoongea tena siku nyingine too much, sasa unaongea sana too much. Mwe mnaviforwardia, ukishaona kijitu kitoto cha shetani kime too much, unaongea sana, chukua clip kama hiyo, sema sikiliza clip hiyo, ndo aliyofafanua kuongea sana. Hiyo clip ndo aliyofafanua sababu za kuongea sana. Sisikilizi. Sisikilizi, anaongea sana. Anaongea sana. Sikiliza sasa, kwa nini anaongea sana? Sisikilizi, usinisumbue. Haina shida. Lakini kwa vyovyote vile roho yake itakuwa inamdunda dunda. Siku nyingine unaongea tena, unaongea tena. Hebu ngoja nisikilize ile niliyoambiwa sababu za kuongea sana. Kwa hiyo penye pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa mashauri ama washauri huja wokovu. Kwa nini wanaongea sana licha ya kuwa kuandamwa na mabaya mengi yaliyonikuta na yanayoendelea kunikuta na yatakayo nikuta, na pengine wanaotekeleza ni wale wale ambao unaongea makosa yao na bado utaendelea kuongea makosa yao. Jambo la nne, anatafuta, ninaongea sana, natafuta kumfanya mwenye haki aone yeye ndiye aliyetakiwa kuwa kiongozi, au viongozi waongoze kwa neno la mwenye haki. Mwenye haki alitakiwa kuwa kiongozi unayejijua kabisa we ni mwenye haki. Kwa mfano, kuna watu mnawaita hawa ni wanasiasa. Haya, hawa ni nini? Wanasiasa. Wewe nini? Mwenye haki. Haya, mwenye haki ndiye uliyetakiwa kuwa kiongozi. Naongea sana ili uamke, uone wewe ndiye uliyetakiwa kuwa kiongozi, sio akufanye Mungu. Unatakiwa kuwa kiongozi. Mithali 12:26, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia wasio haki huwakosesha. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Mwenye haki unatakiwa uwe kiongozi. Jua wewe ni kiongozi cha wengine, cha mwingine, cha wanasiasa unatakiwa uwe kiongozi. Aidha wewe mwenyewe uwe mwamuzi mkuu, au wewe wa viongozi hao waogope, waendeshe mambo kwa neno lako, kama Elia alivyokuwa anasema, kwa neno langu mvua isinyeshe, kwa neno langu. Rudini nyie mliotumwa na mfalme. Je, hakuna Mungu katika Israeli mpaka mwende kuuliza kwa miungu huko kwingine? Kwa neno langu. Herode kaoa mke wa mdogo wake Filipo. Yohana anasema si vema Herode, si vema.
Kwa hiyo mwenye haki hata kama hakuongoza, watawala walikuwa na hofu ya kufanya kitu, kwa sababu atakapotokea atakipangarua na kukipanga upya. Aidha kina Daniel, kina Daudi walikuwa, kina Musa walikuwa viongozi wakuu wenyewe wa mataifa yao, kina Yusufu hata mataifa ya ugenini, kina Mordekai. Kwa hiyo ninaongea sana, nataka nikuamshe wewe. Haya, wenye wanasiasa ni waovu, ni wanafitina, wanahila, ni malaya, ni wezi, ni mafisadi. Sasa naongea sana, mwenye haki uone kuna sababu wewe sasa uwe kiongozi. Ndivyo Biblia inavyokuzungumzia. Na imesemaje katika Mithali nyingine 29, Mithali 29 mstari wa pili inasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Kwa mwenye haki lazima utafute kuwa na amri. Wananinyima. Tafuta sasa na wewe jizoeze kuwa katika hatua na hali uliotakiwa kuwepo. Naongea sana kwa sababu hiyo. Sasa hivi wenye haki ndio wanaopindisha mambo kwa kuogopa watawala. Kuna statement moja katika mapendekezo hapa naiweka vizuri. Kuna nyumbu mmoja aitwa Kripu anampongeza msajili wa jumuiya za kijamii. Anasema sasa hivi msajili anazunguka kutoa elimu jinsi ya kuendesha makanisa. Nikasema jamani, hii Biblia, katiba za nchi, wafanya kazi wanaapa kwa Biblia wakimaanisha hiyo ndiyo sheria mama, ndiyo sheria kuu. Watafsiri wa Biblia wanaojua Biblia, wanaozijua hizo sheria sawasawa, ni viongozi wanaoitwa wa dini. Ilitakiwa msajili afafanue jinsi ya kuendesha makanisa, au viongozi wa dini wakamfafanulie msajili jinsi kanisa linavyoendeshwa na jinsi serikali inavyotakiwa kuendeshwa. Nchi za Kiarabu nyingi, hata pawe na rais, bado huongoza kwa nguvu ya viongozi wa dini, wakisema sisi Mtume Muhammad ndiye aliyeanzisha utu na ubinadamu huu ambao unaona nchi za Kiarabu zina survive na kustawi licha ya kuwepo propaganda nyingi za wazungu zenye kusudi la kudidimiza jamii zingine chini. Sasa leo hii eti msajili ndiye anayefafanua kanisa liendeshweje? Anafafanuaje sasa? Kiongozi mkuu wa kanisa lazima achaguliwa akae mihula mitano. Kwenye Biblia imo hiyo, akae mihula miwili ya miaka mitano mitano. Lazima muwe na uchaguzi, lazima muwe na bodi ya wadhamini. Kwenye Biblia mdhamini wa kanisa ni Kristo. Lazima munyang'anye mali mtu mkitofautiana naye, vitu vya kikatili vya kishetani ambavyo kunyang'anya mali kwenyewe kunatakiwa yule mtu anayemnyang'anya au aliandika barua pamoja na kanisa kukabidhi zile mali kwamba tunatoa zawadi kwa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, tunatoa kama zawadi, na ile sasa ndo nakabidhiwa bodi ya wadhamini. Sasa hivi yanaporwa majengo ya watu ambao hawakuandika hata barua ya kusema tunakabidhi. Ndo sheria lenyewe la kwao linataka mambo ya hivi, lakini kipande kimoja wanaporwa kwa sababu tu kuna nguvu ya msajili, kuna nguvu ya wapigaji na vitu kadha wa kadha. Nikamwambia nyumbu, we nyumbu, hamtaiokoa nchi kwa unafiki, nyosheni maelezo wahubiri. Nikajua nitakuja kutoa klipu maalum, sasa muda sina. Hamtaiokoa nchi kwa unafiki, nyosheni tu maelezo moja kwa moja. Mimi kwa haya ninavyosema hivi, kutamka neno msajili, sasa hivi ni kijana anaitwa Kihampa, kutamka msajili, nawahi kuongea naye kusema nakusikiaga, lakini nakusikiaga. Kutamka ni jambo jepesi hilo. Ni kweli nimepitia adhabu, madhara makubwa. Moja ya sababu ni hizo. Lakini mumeona hata hawa AGT nimeongea ongea kidogo, ni kama kuna vitu huwa kina Mwakipesio alisema na hapa miezi mitatu nanyang'anya majengo yote. Nikasema sema kabla, nilisema baada. Sasa hivi ni kama hapana, tusinyang'anye kwa nguvu, tuendelee taratibu.
Ndo mambo tunarahisisha hivyo. Nisema mtazua vurugu kubwa kwa kufuata mnachoita sheria, ili hali ni ukatili na uporaji. Mtabi ni kama watanyang'anya, lakini kidogo mambo yanaenda kwa hofu kidogo, kwa hofu kama watakuja kunyang'anya. Yeye anajua haya mambo yatabadilika tu. Mapendekezo niliwahi kutoa ambayo yaliwahi yamenileta kwenye shida hii niliyopo sasa, niliyopitia, niliyopo na nitakayopitia. Moja ndiyo hili ambayo namalizia hapa, kwamba nimewahi kusema tena na tena, serikali inatakiwa ishauriwe na watu wa Mungu, wala sio yenyewe kushauri watu wa Mungu au watu wa Mungu kuendesha mambo kwa sababu ya vile serikali inavyotaka. Hapana. Watu wa Mungu, serikali ndio iendeshe mambo kama vile watu wa Mungu wanavyotaka, kwa sababu ndio watafsiri wa vitabu wanavyotumia serikali kuwapa na wakiviweka juu kuonyesha kwamba na hapa kwa kitabu hiki nikimaanisha kiko juu ya katiba zote na sheria zote, na wala sio hivi mambo yalivyo sasa ambavyo watu wa Mungu wanaendesha mambo serikali inavyotaka, na serikali ina mamlaka na nguvu ya kufokea, kukaripia, kufungia, kuadhibu watu wa Mungu, na watu wa Mungu hawana uwezo wa kuiondoa, kufokea, kuikaripia serikali. Ni chungu lakini ni dawa, ni chungu lakini ni ukweli. Sasa mpaka uifokee, basi watakutekenya tekenya, watakufinya finya. Wakija kuona Mungu anaweza kukutetea kwa njia yoyote, ndipo wanaweza wakaja kuwa na adabu dhidi yako na mambo yakabadilika na yakageuka. Jambo la pili, sema wahubiri wanaopiga ramli chonganishi, wanaojipatia mali kwa njia ya udanganyifu na wanaopola mali za wenyewe wachukuliwe hatua. Wahubiri wanaopiga ramli chonganishi. Nimsikia RPC wa Mwanza nikasema kwenye maisha ya binadamu mfike mara majeshi, mnaoitwa viongozi wa serikali, acheni propaganda, siasa, maneno tu ya bra bra mdomoni. Kwa mfano mnasema waganga wa kienyeji wanaopiga ramli tunawachukulia hatua. Ramli ni nini? Ramli chonganishi ni nini? Si ni kumwambia naye kuloga ni fulani, aliyeharibu kazi yako ni fulani, aliyeiba nyota yako ni fulani. Hivi akina Mwamposa sivyo wanavyofanya? Akina huyu kijana ambaye ndo sema aliongea na waziri, waziri amemuelewa. Hawa vijana hawa sio ndo wanayofanya? Akina Musa wanaitwa kwani Musa, akina Joe Devi, hao vijana vihuni vihuni vingi vinavyoitwa vitume manabii, sivyo wanavyofanya hivyo vya kusema aliyekuibia nyota bibi yako, dada yako, mfanyakazi wako wa ndani, Tausi, mfanyakazi wako wa ndani alikuwa mbaya. Hiyo sio ndo ramli chonganishi. Mtu huyu anapotoka hapo, bibi yake aliyetajwa anakemea kipepo, mimi ni mkwe, mimi ni bibi, mimi ni mdogo wake, mimi nini. Huyo mtu akiamka pale, ndugu yake waliosikia yale wanachukua hatua gani dhidi ya wale watu? Ndo mauaji haya yameenea, lakini mnapiga tu bra bra na propaganda, tutaua, mnaonea dagaa. Sasa hivi ramli chonganishi zimehamia kwenye sehemu vinavyoitwa makanisa, huko ndo nendeni mkadhibiti. Hayo ndiyo yaliyonileta kwenye shida niliyopo. Nimeongea, niliongea, ninaongea, nitaongea. Tatu, niliwahi kuongea na kutoa pendekezo, serikali ifute ajira sheria kwa zaidi ya 80%. Ajira sheria izifute, ajira sheria, wizara, utaratibu, kwa sababu tuliwekewa na wazungu kwa kusudi ovu. Ofisi tulizonazo sisi hazizalishi, hazileti faida, zinakwamisha wazalishaji, wapambanaji. Ofisi kubwa ambazo mtu hutegemea anaweza kupata msaada kwa hizo ni mbili tu, kubwa ni mbili, watu wa afya na majeshi. Hizo ndo majeshi yote yangeunganishwa kwa wizara moja, na watu wa afya kwa wizara moja. Wizara mbili tu ndizo wizara msaada, lakini wizara zote zilizosalia kwa kipande kikubwa si wasaidizi, si warahisishaji, si waboreshaji wa maisha ya watu, ni wakwamishaji. Muulize mwananchi yoyote katika ofisi zote zilizoko huku mjini, ofisi zote unazoziona hapa, ofisi ipi ambayo inakurahisishia maisha wewe? Atatamani akupige mawe. Cha kwanza nakwambia, ile iliwahi kuniharibia pale, ile waliwahi kunisumbua kunikwamisha kile, ile waliwahi kunifanya nitoe rushwa pale, ile Polisi na watu wa afya wamewahi kuwatendea watu mabaya, lakini bado mtu ana imani kwamba amewahi kusaidiwa au anaweza kusaidiwa. Lakini hizo ofisi zingine zilitendea watu mabaya, zilikwamisha watu, zilisumbua watu, zililazimisha watu watoe rushwa, njoo kesho, njoo kesho, mkurugenzi hayupo, jiongeze, anabuni hiki au mahali pa kazi ni hatari, anafanya biashara hii, TRA wamefika, jiji wamefika, taka wamefika, fire wamefika, TBS wamefika, MSD wamefika, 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 mpaka mtu anastaki, mwisho wa siku anaamua kwa kibaka. Ofisi sisi zilizopo kwa kipande kubwa, atakayeiokoa nchi lazima ajafute kwa 100% na kwa 80%, zaidi ya 80%. Sasa unamsemaga Magufuli. Magufuli alilenga kufuta ajira nyingi, kufuta wizara nyingi. Ndio maana wakati fulani aliwahi kukaa mwezi mzima hajateua mawaziri. Haitaka tu kuonyesha ulimwengu hamuoni kwamba mambo yanaenda. Mambo yakawa yanakimbia kwa spidi ile ile, pengine kubwa kuliko hata ile. Magufuli alikuwa analazimika tu, alikuwa anatafuta njia ya kuja kuvifutilia mbali vitu vyote vinavyoitwa wizara, vinavyoitwa sijui ajira. Ndio maana unaona alifukuza watumishi hewa, hakuajiri kirahisi. Alifukuza vyeti feki, hakuajiri kirahisi. Hakupandisha mishahara. Yote alikuwa anataka watu wajifunze kuishi nje ya wanachoita ajira, kwa sababu aliona ajira nyingi ni wanasiasa wanazibuni buni kwa sababu ya kuwachomeka watu watakaoenda kulinda maslahi yao. Ndio maana kipande kubwa ukienda kwenye hizo ofisi unaambia hili jambo si jema, sema ni jema, lakini walio juu wameagiza. Maana yake walio juu ndio walio na maslahi nalo. Hayo ndio moja ya mambo nimeyopendekeza, nitaendelea kupendekeza. Yamenileta kwenye shida niliyopo na zile zitakazonikuta, lakini kwangu huo ndo ubinadamu na ndo agizo na ndo njia ilipita hapo. Jambo lingine, mapendekezo yalipendekeza elimu tulio nayo ibadilishwe, itengenezwe wazalishaji na sio walaji, wapigaji, wapangaji matumizi na wakwamishaji. Elimu tulio nayo sio elimu. Niliwahi kusema jambo hili nikakuta mmeanza makongamano waasha kujadili jinsi ya kubadili. Sema wanajadili hao hao ambao haijawasaidia. Mkisema mtabadilisha elimu, weka pembeni kuanzia waziri na watumishi wote wanaohusu elimu, kwa sababu wanaotakiwa kuwa walimu ni akina Bakhresa, akina Mo Dewji, wakulima waliomo, wanaolima viazi, wanaolima nyanya, wanaolima ndizi. Hao ndo wafundishe changamoto wanazokutana nazo, kwa sababu nyie mnasomea elimu ya utamaduni wa hali ya zamani au wazungu kule, ambayo haiendani na hali za kwetu. Au walimu wanaotakiwa kuwa walimu ni wale waliofedi, wanaofanya biashara sasa hivi, wanaofuga Wamasai. Ndio ukitaka ng'ombe nyingi wafundishe. Wapo wanaofuga ng'ombe wa kisasa wanaoweza na ng'ombe wanaleta faida. Wafanya biashara ndio wawe walimu, ndio inaweza kuwa elimu, sio hawa ambao hawawezi kufanya chochote, wanasema tu tunayajua. Hiyo sio elimu na hawezi kujadili mabadiliko ya elimu. Hayo ni moja mambo nimewahi kupendekeza, yamenileta kwenye shida hii nilionayo, nayoendelea nayo na inayoweza kutokea wakati wowote. Jambo lingine ambalo nimezidi kupendekeza ni kwamba kilichopanda si bei za vyakula, bali ni kuongezeka kwa walaji na wapigaji. Nchi za Kiarabu na nchi mbalimbali huwa na watoto wako kule, kuna kachupa ka asali unakuta ni 200,000, 300,000. Kilo moja ya mchele supa kabisa ni 100,000, 70,000, 80,000, 60,000, 50,000.
Kutegemea na mazingira, 20,000, 40,000 ni kawaida, 50,000, 60,000 kilo moja, kilo moja. Sasa kwetu si kilo moja 3,000, 3,500. Zile nchi ni jangwa, hazina rasilimali yoyote. Sisi bahari tunayo, tunaweza tukachimba mafuta, tunaweza tukachimba gesi, tuna maziwa, tuna mito, tuna ardhi, tuna mvua za Mungu, tuna nini, tuna madini, lakini tunalalamika kilo moja mchele 3,500 ni bei kubwa, lita ya mafuta ya kula 8,000 ni bei kubwa. Hapana, sio bei kubwa. Sisi mali hukusanywa kwa wengi kwa ajili ya wachache, kwa ajili ya kula wachache. Ndio mfumo unaoitwa siasa, mfumo unaoitwa uongozi. Nini kifanyike? Piga chini wizara zote, piga chini ofisi zote, wote twende kulima, kufanya biashara, kufuga. Ila hilo anatakiwa kufanya tu mtu ambaye amejizila, ni sadaka ya Mungu kwa nchi, kama rafiki yangu Magu alivyokuwa anajaribu kufanya. Nalukia, usimtaje huyo, aliua watu. Acheni hizo propaganda. Akina Daudi Mwangosi hawakusambaratishwa na mabomu wakati wa Magufuli. Watu waling'olewa meno bila ganzi, kina Ulimboka Mwakingwe, watu walimwagiwa tindikali. Sisi watoto wetu wa pekee hayupo, sio wakati wa Magufuli. Watu kufa na kufa nyakati zote wanakufa. Ilizidi sana wakati wa Magufuli, ilizidi sana. Propaganda tu hizo, propaganda tu hizo. Aliua masilahi ya wakubwa wenu kule, ndo walianza kuteketea kwa njaa, ndo walioeneza. Sasa semeni, pigeni, piteni huku na kule, semeni Magufuli ameua, Magufuli aliua, Magufuli aliua. Ndio maana nasema Magufuli mtumishi wa Mungu akiwa hai, mtumishi wa shetani, kitu cha ovyo baada ya kufa. Mpaka kina Anthony Sekelo wanaanza, Magufuli tulikuwa tuongea, sema hii, sema wewe uliyekuwa unasema John mfupa aliyoushindwa fisi umeweza, walioshindwa Nyerere, alioshindwa Mwinyi, alioshindwa Mkapa, alioshindwa Kikwete, Magufuli John umeweza. Kaja na kukuahidi barabara hapo haya, lakini hata Yesu alipokufa kuna majambazi walipewa hela, kuna maaskari walipewa hela, sema kimbieni mseme ameibiwa, ameibiwa. Wakatokea watu wa Mungu ambao na wenyewe walisema amefufuka, amefufuka, wakawakamata. Msiseme amefufuka, mnasababisha tuonekane ni wahovyo, tunafunga. Wakawaua. Bado waliobaki wengine wanasema alifufuka, tulimwona alifufuka. Sasa Magufuli hajafufuka, lakini alikuwa mwema, alikuwa mwema. Tuliosema alikuwa mwema wakati ule tunajua bado alikuwa mwema, na mpaka kesho, na mpaka wewe ujiite Chadema damu, shetani damu, bado unafahamu alikuwa mwema. Ujiite CCM aliyeharibu nchi, unafahamu, roho yako inajua alikuwa miongoni mwa wazalendo walio sacrifice maisha yao, waliokuwa na nia na dhamira ya dhati kubadili mambo. Unajua wengine wanashindwa nini? Anashindwa kuwa sadaka ya wengi. Kanafasi alikopata kwanza ameweka ni rekodi ya nami nimewahi kuwa waziri, nimewahi kuwa na nafasi hii, lakini pia ni njia ya yeye kujineemesha. Magufuli, mbona yeye alijenga uwanja wa ndege kwao, aliboresha? Kwanza sio yeye aliyekuwa anajenga, kuna waliokuwa wanajipendekeza. Kuna wakati mwingine anawaacha wafanye hayo, ili kwa kuwa tu anajua nchini kote atakufanya hivyo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lopoka sana kwa mdomo, lakini moyo wako unajua. Sasa haya tunayohangaika nayo sasa hivi, bila shaka unafahamu kabisa kwamba angekuwepo mwenyewe asingekuwa hivi. Hapana, yeye ndo aliyeharibu kile. Yaani hamna mahali ambapo haya ninayopendekeza ambayo yamenipeleka hapa nilipo, yaliyopelekea kuharibu mambo mengi yaliyoharibika hivi, na nitaendelea kuyaongea na sina jinsi. Jambo lingine la tano, wabunge mnafanya unafiki.
Kwa kulaumu mawaziri na kusifia rais kwamba rais ana nia njema, anafanya vizuri, wa mawaziri ndio wanaoharibu mambo. Je, rais anafanya mazuri kwa kupitia nini? Anaenda kulima mwenyewe? Anaenda kuuza mazao mwenyewe? Kama rais anafanya vizuri, basi na mawaziri waambieni wanafanya vizuri. Lakini kama mawaziri wanafanya vibaya, mjue pengine rais ndo anavyotaka, kwa sababu asingetaka hivyo angewafukuza. Angewa ndo unaona mawaziri anavyo relax wakiwa rais, mshtaki ni chochote. Sasa tu ya tuko kwenye mchakato, lile jambo tunamalizia upembuzi, rais, haya, asante. Unafikiri wanaongelea pale? Toka walikotoka wanaongea, wanajua watu wataramikia nini, tutajibu nini, mambo yatapita. Kwa hiyo mkilaumu mawaziri, mlaumuni rais moja kwa moja. Semeni rais ndiye unayewafuga hawa, rais ndiye unaye bila shaka uliyewaagiza hawa wafanye haya. Pabaya hapo pachungu hapo. Lakini ukweli, semeni ukweli. Kweli utakuweka huru, kweli ndo ubinadamu. Kweli utaondolewa, utaumizwa, lakini utaingia kwenye kumbukumbu za watu waliowahi kutaka mambo yasiwe yalivyo. Jambo la sita, naacha mojawapo hapo, kesi zihukumiwe kwa mwongozo wa Biblia. Kesi zetu mahakimu na watu wa sheria, hukumuni kesi kwa mujibu wa Biblia. Ndio mnayo hapa kwayo. Hivi tuliwekewa na wazungu tuhangaishane, hatuzalishi watu wa Mungu. Kesi kama unamfunga mtu, we mfunge tu. Kama unamwachia mwachie, lakini kesi isingekuwa na vikao zaidi ya viwili kwa hakimu mmoja, zaidi ya vitatu. Mnaapa kwa Biblia. Biblia, Sulemani alipoletewa makahaba wawili alihukumu siku moja. Yesu alipopelekewa taarifa na mtu kwamba mwambie ndugu yangu anigawie sehemu ya mali yangu, alihukumu siku moja. Mi naamini mahakimu ni watu ambao mnaandaliwa vizuri saikolojia kufahamu. Ilikuwa tu msikilize aliyeshtaki, msikilize kama baba zetu walivyokuwa wanamaliza mambo vijijini. Mpaka leo hii mimi ni mchungaji, nasuluhisha maelfu ya mambo na kuyatatua na kuondoa visa na visasi katikati ya jamii na kuondoa ubaya na makusudi mabaya kwa mtu kwa njia ya Biblia. Unamsikiliza tu upande wa kwanza, kazungumza pale pale, unamsikiliza upande wa pili, kazungumza, unasema mimi nahisi, mimi naona kosa liko kwa fulani. Hapana, hapana, hapana. Basi kaleteni mashahidi. Ikiwezekana mashahidi wawepo hapo hapo. Unavyokuja uje na mashahidi wako. Mashahidi wanaingia. Elezeni nyie, elezeni nyie, ulizeni maswali. Wewe ulisema hivi, ilikuwa ulisema hivi. Hakimu nakaa. Aha. Mimi nadhani kosa liko kwa huyu. Hapana. Basi aidha imeisha, kata rufaa, akajaribu mwingine. Kesi ilikuwa iishe hivyo. Hivi hatuzalishi watu wa Mungu, hatuzalishi hivi mnavyo. Na kusomea sina uwezo wa kukusikiliza. Hey, haya. Na kusomea wa jamhuri ya wapo. Hey, tunashukuru. Na kusomea shahidi anaumwa, amina. Na kusomea hey, avye, sijui kitakachoendelea. Sawa. Na kusomea hey, hadi tarehe fulani. Hey, mimi nasema haya, nifanyieni yoyote ambayo, kwa sababu pengine sio hautaki kusema, utakiwe nyumbu tu duniani. Hapana, nisikilize toka nilikotokea. Kwa nini naongea? Kwa hiyo umeharibu, unaona, ulikuwa jambo lako lilikuwa inaisha, sasa umeharibu. Hamna shida, hamna shida, si nimeharibu. Sasa tekeleza hilo ambalo ndio utaona sawa, lakini kwa vyote vile unajua nilichoongea kilikuwa sawa. Moja ya vitu ambavyo nimewahi kusema pia vikaleta shida hii niliyopo ni hatari ya kukopa na sababu za kukopa.
Hatari ya kukopa na sababu za kukopa, kwamba unapokopa tafsiri yake huna nidhamu juu ya kichache ulicho nacho, na kwa tafsiri hiyo hata ukipata cha kukopa lazima uishie tu. Ndio maana watu wengi wakopaji, unakuta mara kanunua simu la milioni 3, mara kanunua kigari, mara kanunua misofa, kanunua flat screen, kwa sababu anajitafsiri, hata nikiwa nazo chache nazitumia, alafu zikija nyingi nazitumia alafu. Ndio maana sasa hivi kuna lugha mnaongea ngumu sana, ngumu sana. Hela za COVID mmejenga madarasa trilioni, hela za mikopo mamtrilioni ya fedha. Tunachosikia ni kimoja tu kiwa mmejenga madarasa. Hela za tozo mmejenga madarasa. Madarasa haya kuna siku mtakuja kupiga hesabu tuone madarasa hayo na vituo vya afya hivyo, tuone kama kweli matilioni hayo vilifanya hivyo, kwa sababu vingine vyote vya twele vielewi. Magufuli alisema hela zipo za kumalizia. Amina. Hey, ingetakiwa iishe kule, havijaisha. Tunajenga kwa hela za ndani. Hakukosolewa, hakukosolewa, hatuna hela, hakukosolewa. Vingine vyote vinasema tunakopa ili tumalizie tufanye tu, tulisikiaga kwamba tunajenga kwa hela za ndani na zipo tayari. Na alikuwa anasema mtu wa watu, sasa hivi pesa zipo tu nyingi nyingi, hazina zipo nyingi. Sasa mnakopa hiki, tumejenga darasa, tozo jenga madarasa za COVID. Ila tunaona magari sasa kwenye sehemu za starehe yanaanza STK, SU, S, C, S, S, B, Ply, hey, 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 ndo yamejaa. Hatutaisaidia nchi kwa unafiki, hatutaisaidia nchi. Hata nchi inavyoanguka wote tunaanguka humo ndani, tunaishi kama mbwa wa virabuni na usubiri mifupa ya walevi. Utafuatilia katika namna mbalimbali ambazo nimeongea, lakini haya ndiyo niliyoongea yakanileta kwenye shida niliyopo, niliyopata, niliyonayo na naweza kupata. Ni kweli dalili na uwezekano na matumaini ya kuwa mimi ndiye nitakuwa ukombozi wa nchi hii kwa sasa hayapo, kwa sababu kwangu hakuna maana ya ukombozi kukomboa jamii kubwa nikiwa nimeshindwa kuokoa familia yangu. Mungu ajua, najua sijafika mwisho kwa kuwa bado naishi. Mpira ni dakika 90, hata kama timu imeelemewa, inachezewa nusu uwanja, inaweza ikapiga counter attack na matokeo yakabadilika. Kweli kwa hapa nilipo nachezewa nusu uwanja, nafanya kazi ya kufukuza tu mpira. Dalili na matumaini ya naweza nikafanya chochote hayapo. Na sikitika hata navyosema nagombea urais, nakuta mnashtuka kweli. Okay, niwaambie tu ninahamasisha watu wa Mungu waje wagombee. Mimi kwangu ni rahisi itakapotokea kama inatakiwa nifanye hivyo. Ni rahisi sana kugombea, rahisi sana, na kuupata ni rahisi sana, isipokuwa kwangu hauna maana urais, hauna maana kwa sababu nitaokoa nini nikiwa nimeshindwa kuokoa na kuilinda familia yangu? Nasema haya ili watu wengine mpate moyo wa kuja kuokoa taifa la Mungu na watu wa Mungu.
Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, nasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefiwa, atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.